Jambo maishani mwako lazima alitimize kwa wakati wake. Bwana akiweka kitu ndani ya moyo wako lazima akitumie kwa wakati wake. Mungu akikusudia jambo maishani mwako lazima alitimize kwa wakati wake. Huwezi kukwepa, huwezi kukimbia, ni lazima akitumie kitu chake. Huwezi kukwepa, huwezi kukimbia, ni lazima akitumie kitu chake. Maana gharama Mungu aliyoitumia kuweka kitu chake ndani yako ni kubwa. Maana gharama Mungu aliyoitumia kuweka kitu chake ndani yako ni kubwa. Huwezi kukwepa, huwezi kukimbia, ni lazima akitumie kitu chake. Huwezi kukwepa, huwezi kukimbia, ni lazima akitumie kitu chake. Maana gharama Mungu aliyoitumia kuweka kitu chake ndani yako ni kubwa. Maana gharama Mungu aliyoitumia kuweka kitu chake ndani yako ni kubwa.
Yona mwana wa Amitai aliagizwa na Mungu aende Ninawi, akakataa. Yona mwana wa Amitai aliagizwa na Mungu aende Ninawi, akakataa. Hakujua kusudi la Mungu ndani yake limelenga watu wa Ninawi waache dhambi wabadilike. Hakujua kusudi la Mungu ndani yake limelenga watu wa Ninawi waache dhambi wabadilike. Sawa na Sauli kabla ya kuitwa Paulo, aliwatesa watumishi wa Mungu, aliliudhi kanisa lake. Sawa na Sauli kabla ya kuitwa Paulo, aliwatesa watumishi wa Mungu, aliliudhi kanisa lake. Hakutambua yeye kuwa ni mtumishi mkubwa. Mungu ameweka ndani yake kitu watu waokoke kupitia yeye. Hakutambua yeye kuwa ni mtumishi mkubwa. Mungu ameweka ndani yake kitu watu waokoke kupitia yeye. Hicho kimewekwa kitumike Ulicho nacho Baba kimewekwa, kitumike kuwaokoa wengine. Utaulizwa baba yangu, kitu chake Mungu
Utaulizwa siku ile, kitu changu uliweka wapi?
Kilitumikaje? We ndugu yangu, utaulizwa kaka yangu, kitu changu
Utaulizwa siku ile, kitu changu uliweka wapi?
Kilitumika vipi?
Kwa faida
We